Na ndiyo maana kama mtakavyoona tumefanya mabadiliko mengi. Tumeshajenga ukuta wenye urefu wa kilomita 27, na inawezekana ukubwa wa ikulu hii, sifahamu ikulu zingine zikoje kwa sababu sijaweza kutembea sana, lakini inawezekana ikawa ya kwanza kwa ukubwa duniani. Ina kilomita za miraba 34.5 hivi. Ni zaidi ya hifadhi ya taifa ya Saanane Island ambayo ina kilomita za mraba 2.18. Hii ni 35 almost kilomita za mraba. Kwa hiyo tumeshaanza kufanya modification. Hata ikulu ya Dar es Salaam ilivyo hivyo hivyo tumeshaanza kuijenga humu ndani kwa kutumia wataalamu wetu. Nina uhakika siku moja kama mnavyoiona ikulu ya Dar es Salaam itakuwa hapa kwa kutumia vyombo vyetu. Wakati tulipohamia hapa, wapo watu na mataifa mengine yalitamani sana yatujengee ikulu, lakini kosa kubwa ambalo unaweza ukalifanya ni kuruhusu mtu akujengee chumba chako ambacho utalala na mke wako. Maana yake ikulu ingekuwa wazi. Na mimi tangia nimekaa hapa kwa siku chache, napenda nikiri kwenu kwamba hapa mahali pazuri sana. Kwa hiyo ndugu zangu, karibuni. Kazi ya leo ni kupokea ripoti hizi mbili. Nami nikiri kwamba ripoti zote mbili zilikuwa na umuhimu mkubwa sana, na ni kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi yetu. Sijazisoma hizi ripoti, lakini kutokana tu na mlolongo ulivyokuwa ukielezwa, inaonyeshwa kuna mambo mengi ambayo bado tunatakiwa kuyafanya. Bado kuna changamoto nyingi sisi kama serikali, kama viongozi, lakini kama wananchi wa Tanzania tunatakiwa tushughulike katika masuala mbalimbali. Na hii inatugusa zaidi sisi viongozi tuliopewa madaraka ya kufanya kazi, kwamba tuna wajibu sana wa kusimamia maeneo yetu. Mtu wa Takukuru ameeleza baada ya kutoa maagizo kuhusu wizi uliokuwa unafanyika kwenye vyama vya misingi na vyama vya ushirika katika mikoa mbalimbali, ameokoa fedha za wananchi zilizokuwa zimeibiwa na kuzirudisha kwa wananchi bilioni 8.8. Sasa swali dogo tu unaweza ukajiuliza, katika maeneo hayo viongozi walioko waliokabidhiwa madaraka na wanalipwa mishahara walikuwa wanafanya nini? Je, katika maeneo hayo hakuna wakuu wa mikoa? Katika maeneo hayo hakuna wakuu wa wilaya? Hakuna makatibu tawala wa mikoa? Hakuna madasi? Hakuna makatibu tarafa? Hakuna maofisa kata? Hakuna wenye viti wa vijiji? Hakuna mabalozi? Hakuna viongozi wa vyama mbalimbali including chama cha kinachotawala? Kwa nini ifikie wananchi wa kawaida wamelima mazao yao, hawalipwi fedha zao, viongozi wapo, wako ofisini, wana magari, wana simu, bilioni 8.8 ziwe zimeliwa za wananchi na sisi tupo? Siku moja nilimwambia waziri mkuu, na nataka niseme hapa kwamba waziri mkuu, unatoka Lindi, nimekuwa nikikusikia mahali pengine unakemea kemea vizuri sana. Kwa nini wananchi wa Lindi wadhulumiwe ufuta wa bilioni 1.2?
Na wewe waziri mkuu upo, na wananchi wa Ruangwa ni miongoni mwao. Hii ndiyo changamoto sisi viongozi tulionayo. Hatuwezi kila mahali panapotokea matatizo tunasubiri PCCB. Haiwezekani. Sisi viongozi tunafanya nini? Kwa nini tuwe na haya madaraka? Kwa nini mpaka chombo cha kushughulikia na rushwa ndio kiende kikafanye kazi na kuwarudishia wananchi pesa zao ambazo wamelima wao kwa nguvu zao, lakini wamedhulumiwa? Kwa hiyo mimi nawapongeza sana PCCB kwa kazi nzuri mlioifanya. Tena nafikiri hutakiwi kuwa kaimu, kuanzia leo wewe uko moja kwa moja kabisa. Kama umeweza kurudisha bilioni 8.8, utarudisha mabilioni mengine ambayo yanadhulumiwa kwa Watanzania. Umetimiza wajibu wako pamoja na chombo chako. Pamoja na kwamba wapo ndani ya chombo chako wabaya wabaya wachache, hasa huyu wa Kinondoni na watu wake wane. Ninajua hiyo issue naifahamu. Hapa hapa kama yupo hapa hapa ajue ndio ubaya wangu mimi, nachapa hapa hapa. Lakini kwa kweli taasisi hii imefanya kazi nzuri. Lakini nitoe wito, sisi viongozi, kuanzia mimi, makamu wa rais, waziri mkuu, wakuu wa mikoa, mawaziri, mpaka kule chini, tuendelee kutimiza wajibu wetu katika kudhibiti hizi dhuluma ambazo zinawagusa watu wadogo, hasa wakulima, wafugaji na wavuvi, ili siku nyingine TAKUKURU tutakapokuwa tumeituma kule ikakute kazi zote zimeshafanywa na viongozi walioko kule, kwa sababu wana madaraka yote ya kufanya hivyo. Kwa CAG ripoti tumezipokea, na mimi kazi yangu hapa nitawakabidhi wasaidizi wenzangu, makamu wa rais pamoja na waziri mkuu na chief secretary, wakazifanyie kazi kupitia maeneo yao yanayohusu. Lakini pia utakuwa ni wajibu wetu sisi kukabidhi bungeni kwa Mheshimiwa Spika. Na ndiyo maana hapa amekataa kusema, anasubiri akatudunde vizuri kule bungeni, na huu ni kwa mujibu wa sheria. Lakini niombe tena, katika utaratibu huo huo, kuna maeneo mengi mengi ambayo yalikuwa yanatajwa humu, sitaki kuyarudia. Yametajwa TAMISEMI, yametajwa wizara mbalimbali, imetajwa miradi mingine mtu amewasilisha, hakuna documentation. Sisi ndani ya serikali tuanze kuyafanyia kazi, tupeleke ripoti hii bungeni, lakini kila waziri, kila mkuu wa mkoa, kila katibu mkuu, hoja zitakapokuwa zinatolewa bungeni, tusisubiri kwamba tunakwenda kuzifanyia kazi. Zile zingine ambazo tutakuwa na majibu, tutoe majibu mle mle, na hasa kwa sababu hili ni bunge la mwisho. Ili bunge lingine litakalokuja jipya, haya yasiwe viporo kwa watendaji wetu, tuyafanyie kazi, yawe na majibu. Ikiwezekana tujifungie kabisa mahali tufanye kazi. Na hili ninaona waziri mkuu ni kuachie hili ulibebe, na watendaji wako, mawaziri wako, makatibu wakuu. Hatujazuiliwa kukutana. Leo nilikuwa nasoma gazeti moja nasema madiwani wafanya kikao cha madiwani. Ije alifikiri vikao vya madiwani vimezuiliwa kwa sababu ya corona. Sisi tunaendelea kukutana, na hapa tunakutana katika mikutano hii ya kawaida.
Hata bunge ndio maana linaendelea. Hata kwenye nchi zilizoathirika kabisa na corona zimeua mamilioni, bado mabunge yao hayajafungwa, bado mabaraza yao ya madiwani yanaendelea kufanya kazi. Hii nilikuwa nachomekea tu kwa yule mwandishi, inaonekana bado hajaelewa vizuri maana ya dhana hii. Kazi lazima iendelee kufanyika na uchaguzi tutafanya tu. Wako wengine wanafikiri nitaahirisha. Nani anataka akae kwenye maofisi haya muda wote huo? Lakini CAG nakupongeza. Hasa lingine ambalo nakupongeza sana kwa kuamua kufanya utaratibu mpya wa kuanza kukagua mashirika yetu ya umma. Ni kitu cha ajabu sana, mnakuwa na mashirika yenu ya umma, mnaweka watu binafsi kwenda kukagua wakati ninyi mpo. Na saa nyingine tunaenda kukagua mpaka mashirika ya nje huko kusudi tusifiwe tu, wakati kapasiti ya kukagua vya ndani hatuna. Unajua saa nyingine tunatumika mno, labda kwa sababu tunapenda safari za nje. Sasa safari za nje hazipo, sijui mtakwenda kukagua.